Uchache wa shule ni mojawapo ya changamoto zinazokumba kaunti ya Marsabit, wanafunzi wakitembea mwendo mrefu kufika shuleni na wazazi wakiamua kuwapa watoto masomo kutokana na umbali. Lakini tatizo hilo litaanza kutatuliwa karibuni iwapo mradi wa ujenzi wa shule ya bweni utakamilika katika kaunti hiyo. Hii hapa taarifa ya matumaini na Agnes Penda.
Sauti za wanafunzi wa chekechea wakiwa shuleni. Kwa kutizama tu nagundua ni wachache mno walio na sare za shule. Lakini hiyo sio changamoto kuu ya elimu katika kaunti ya Marsabit. Ukweli ni kuwa shule hii ni miongoni mwa shule chache za kaunti hii. Wanafunzi hutembea mwendo mrefu kufika shuleni kufuatia uhaba wa vituo hivyo vya elimu. Hali hii inawavunja moyo wazazi ambao wanaona ni heri kwa watoto wao kuchunga mifugo badala ya kwenda shuleni. Watoto wa kike kuolewa mapema na baadhi ya wana wa kiume wakiwa morani. Ukame nao ukifanya kuwa vigumu zaidi kwa masomo.
Ni kwa sababu watoto wanahama, wazazi wanahama, wanarudi tena. Yo, there is that, iko kupoteza wakati mwingi sana kwa watoto. For example, katika ukikuja asubuhi hapa, kuna watoto wanakuja hii shule a distance of more than 30 kilometers every morning trekking to this school.
Kwetu wale walioelimika na kanisa Katoliki na NGO ya PACIDA, haja yetu ni kwa ya kwamba kila mtoto amefikiwa na elimu.
Ni kufuatia tatizo hilo ambapo sasa shirika moja la kijamii pamoja na kanisa katika eneo hili wameanza ujenzi wa shule ya bweni katika eneo la Tigo kwenye barabara ya Marsabit. Shule hiyo itakayogharimu shilingi milioni 60 itawasaidia wanafunzi wa kutoka maeneo ya mbali kuishi shuleni hadi wakati wa likizo. Wasimamizi wa shirika la PACIDA linaloshughulikia masuala ya jamii za wafugaji limesema mpango huo utaepusha wanafunzi na bugdha kutembea mwendo wa takriban saa 4 kufika shuleni.
We are still committed to form a good basis for our people in the county so that they will be a healthy community, able to love and serve God and one another. And we pray that even peace will be established and the unity to enjoy these facilities for their own good and even for the greater glory of God.
Shule hiyo inatarajiwa kuwa na madarasa ya kutosha, mabweni, maabara, vile vile nyumba za walimu. Tayari kisima cha maji kimeshachimbwa katika eneo hilo. Agnes Penda, KTN News.